Mheshimiwa Baba Padre Kiongozi wa parokia hii ya Mtakatifu Alberto Mkuu Weruweru, pamoja na msaidizi wako, wapendwa sana mapadre wenzangu, wapendwa watawa, wapendwa makatekista wetu, wapendwa ndugu zangu waamini wote, wakubwa kwa wadogo, tumsifu Yesu Kristo. Leo kama alivyosema Baba Padre Kiongozi, ni siku ya furaha kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapokea na kuwakaribisha wamisionari hawa wa kike wanaokuja kufanya kazi katika jimbo letu la Moshi, wakianzia hapa kwenu Weruweru. Ni baraka kubwa kabisa na kwenu wana Weruweru. Nipende kwa niaba ya Baba Askofu ambaye amenituma hapa niwaambieni hongereni sana sana sana. Baba Askofu alitamani sana awe hapa siku ya leo, lakini kutokana na dharura ya safari ya muhimu ya kichungaji, basi amenituma mimi hapa. Naomba mjisikie kama yeye amekuja pia. Kwa hiyo ameniambia kwa niaba yake niwakaribishe sana hao masista wetu ambao wameamua kuja kufanya misionari katika jimbo letu na katika parokia yetu hii teule ya Mtakatifu Alberto Mkuu. Masista, karibuni sana. Sasa tunabariki mahali hapa, tunapatakatifuza mahali wanakaa masista watawa hawa. Tunatakatifuza mahali hapa, mahali pa eneo pawe mahali pa takatifu, ambapo sasa leo pamoja na kwamba tunabariki eneo, tutabariki nyumba yao watakaoingia rasmi leo. Tutaifungua, tutaibariki alafu tuifungue, na baadaye kitafuata kubariki kikanisa chao kidogo. Itakuwa nyumba ya sala sasa, ni kanisa kidogo, na tutabariki na tabernakulo, na huko Yesu ataingia leo leo. Sasa mahali Yesu anakaa ni mchezo? Ndio sababu tumekaa hapa. Tunamuingiza Yesu hapa, atawale eneo hili. Kwa hiyo tutabariki na baadaye tutamuingiza Yesu awe ndiye mlinzi wetu na ndiye kiongozi wetu na ndiye anayetulisha mwili wake na damu yake tupate uzima wa milele. Asanteni sana. Basi tumesikia katika Injili, sipendi kusema mengi leo. Tumesikia Injili pale msalabani, alikuwa mama yake alikuwa pale, alikuwa amesimama pale Yesu alipotundikwa msalabani, si ndio? Basi alikuwepo na kwenye msalaba wake Yesu wamesimama mama yake na dada wa mama yake na Mariamu wa Kleopa, hawa wa mama hawa. Basi Yesu alipomwona mama yake akamwambia yule mwanafunzi aliyempenda aliyesimama karibu naye, akamwambia, tazama mama yako. Alafu akamwambia yule mwanafunzi, akamwambia mama yake, tazama mwanao. Unaona haya ni maneno ya namna yake ya utukufu, maneno yenye utukufu. Huyu Yesu aliyetundikwa msalabani, nafsi ya pili ya Mungu, anamwambia, wanasema huyu alikuwa mwanafunzi alimpenda ni nani huyu? Mtakatifu Yohani. Ndio anamwambia tazama huyu ni mama yako. Na akamwambia mama yake tazama huyu ni mwanao. Ehe, kilichofuata ni nini? Kilichofuata ni nini? Kilifuata Yohani baada ya kupata ule ujumbe tu kwamba huyu ni mama yako. Ala, Akamchukua mama yake saa ile ile akampeleka wapi? Nyumbani kwake. Kwa hiyo Maria akaenda kuishi na nani? Na mwanaye Yohani. Yesu sasa anaondoka, yuko msalabani, lakini anasema kwa Yohani, huyu ni mama yako. Hata pengine hata wale wa mwanzoni wanaona tu Bikira Maria ni mama wa Yesu na basi na ndugu zake na dada zake kama wanavyosema hapa. Hawakuwa wanajua. Yesu anamwambia huyu ni mama yako. Ala, kumbe Bikira Maria ni mama yako. Asante. Basi akamchukua saa ile ile akaenda naye nyumbani kwake. Sasa wanaenda kufanya nini? Basi wanaenda kutunzana sasa. Huyu anamheshimu ni mama yangu na huyu anaheshimu mtoto wake. Lakini zaidi tukienda mbali, Yohani alisimama badala ya wale Yohani alisimama badala ya wale mitume wenzake. Na Yohani alisimama badala ya wanadamu wote, mpaka mimi hapa na wewe tuliokaa hapa. Bikira Maria ni nani? Mama nani? Mama yetu. Sasa kama tumeambiwa si Bikira Maria ni mama yetu, tumemchukua. Tumemchukua kweli? Ndio sababu leo tunaadhimisha misa ya Bikira Maria, sio? Ndio mama ameheshimiwa, sio? Na tuna mheshimu Bikira Maria tunaposali rozari, ibada ya misa kama hiyo kwa heshima yake na kadhalika. Tumemchukua mama Bikira Maria nyumbani mwetu. Na sisi Wakatoliki tumemchukua mama Bikira Maria, mama yetu. Sawa? Wengine wanamuita bahasha. Umeshasikia? Wajinga kweli, hawajui. Bahasha tu huyu basi Yesu ndio kifaa chenyewe. Huyu alibeba kama basi wajibu wake. Watu tena Mkristo. Heshima ya mama iko wapi? Hakuna. Huyo hamna sababu. Ndio sababu tena wakati mwingine tuangalie wale ambao ni charismatic. Na mahali nikaa nao mahali wakaendaenda mwelekeo wa huko kwenye ulokole. Wakaelekea elekea huko kulokola lokola huko. Sasa unaona eti hawasali rosari. Hapana, sisi ni Roho Mtakatifu na Yesu. Nani anakuambia? Wakaelekea, nikawaambia mmekwisha, mmekwisha. Na hamtaanza sala zenu bila rosari. Nikafa nao kimoja. Basi bahati nzuri wakanielewa. Mama Bikira Maria, mama wa Mungu aliyemzaa Yesu, na amepewa nafasi kubwa. Wewe mpaka apalizwe mbinguni, jamani, roho na mwili mchezo eti. Nani mwingine? Sasa tunakumbuka ile sala Bikira Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko nani? Na wewe hapo hakuna. Sasa huyo ni wa heshima zake. Sisi Wakatoliki tumemchukua Bikira Maria nyumbani kwetu. Sawa eh? Tumempeleka nyumbani kwetu Bikira Maria, ndio tuko naye hapa na ndiye anatupa uzima, pamoja na kwamba kanisa linapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini limesimama imara kwa sababu yuko mama anayetuombea, yuko mama anayetuteterea. Unajua kuteterea? Wale Wachaga wa hapa, anayetupeleka polepole, twende kanyaga hapa, nenda pale, Mama Bikira Maria. Lakini sasa utume wa mama uliendelea kukaa na wale mitume, na baada ya hapo basi, na baada ya kupalizwa mwili na roho kule mbinguni, kupalizwa mbinguni, basi utume wake uliendelea. Amekuja, anapotokea wanani wale, sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria.
Mkisali rozari kuwaombea wakosefu na wale wasiomwamini Yesu, wakishamwamini wafanye nini? Bila Yesu utawapokea wapi sasa? Naona utume wa Maria unaendelea, si ndio? Alipowatokea wale watoto. Kwa hiyo utume wake umeendelea na umepokelewa. Masista sasa wanafanya kazi hiyo vile vile, wanawakilisha Mama Bikira Maria, si ndio? Sasa hawa wameambiwa, wamekuja kwenu Weruweru, Yesu anawaambieni wana Weruweru, tazameni mama zenu hawa wamekuja sasa. Sasa nione mtawapokeaje? Ehe. Kwamba anamwambia masista, tazama. Naambiwa masista, tazama. Tazama mnakuja kuwahudumia. Tazama hawa. Tazama wanao. Na anawaambia ninyi, tazama mama zenu wako hapo sasa. Sasa mtafanyaje? Mmeshawachukua nyumbani kwenu hapa Si ndio wako hapa sasa? Sasa mpewe nini zaidi? Sasa kazi kubwa askofu ameniambia niwaambie, mwapokee masista. Kama vile Yohane alivyomchukua mama yake akampeleka wapi? Nyumbani, akaendeleza utume kule. Na utume huu mpaka leo na sasa wamekuja hawa badala ya Mama Bikira Maria. Na ndio sababu unaona Yesu anatembea nao hawaachi. Ndio sababu nimesema tutakuwa na Ekaristi Takatifu, Yesu mwenyewe. Wako na wao nakaa chini ya yuko na wako na Mungu mwenyewe. Emmanuel pamoja na Mungu pamoja nasi, Emmanuel yuko nao. Hawamwachi, wameshikana. Lakini kazi ile kubwa aliwaambia, tazama wanao ninyi, tazama hawa wana wa Weruweru. Na sio wa Weruweru sasa watapanuka na kwingine na kwingine, watakuja na kwingine katika jimbo letu. Basi sisi tuwapokee. Na ndio askofu aliniambia nije hapa na ama bado nawaona hapa wamekuja kuwapokea. Na sasa tumekuja kuwapokea. Basi ukimpokea mgeni unafanyaje? Unamfanyaje? Namtunza. Namtunza. Tukisikia wamekufa njaa ule wenu tu. Tukisikia wamekufa njaa ule wenu. Na sisi tukisikia wamekosa huduma ole wenu tu masista. Basi tusaidiane kwamba wao wawahudumie na ninyi muwahudumie, sawa mahitaji yao, na muhakikishe ulinzi na usalama katika eneo hili. Muhakikishe hakuna mtu anawagusa hapa masista. Wakae kwa amani na furaha, waone kwamba kweli tumekuja kutumikia watu wenye upendo, sawa Sasa wakikaa hapa wasikia wanarusha mawe huko na nini, mabati huko, mawe kila mahali mawe, wasikia watu wanatukana huko nje. Sasa itakuwa hamjawa Yohani, chukue mama yako. Kwa muwatunze masista hawa. Askofu ameniambia niwaambie muwatunze na muwajali na muwapokee mafundisho yao. Wamesafiri kutoka mbali. Kwani hawa ni Wachaga kama sisi? Ni Waafrika kama sisi? Hata kama watakuja kwa Afrika baadaye, lakini hao tunaona, si ndio? Wametoka mbali. Wametoka mbali. Wapo sio? Sawa ndio, lakini hawa wametoka, tunaona. Ni weusi kama pale Madika. Hapana. Wametoka mbali. Sasa kama wametoka mbali maana yake wamejitoa kweli, wa misionari, unasema umisionari. Kwa hiyo naomba katika umisionari basi kuna kuwapokea wanakuja vizuri. Na kama hebu angalia kule mwanzoni katika jimbo letu wale wa misionari wa kwanza walikuwa wazungu. Wamekuja kwa njia ngumu kweli kweli. Sasa angalia kazi yao waliyofanya leo hii. Kama sio watu wangekuwa hapa. Wala hatumjui Yesu, labda pengine tunafanya sio huko nini huko. Kwa hiyo naomba wanapokuja katika hali hiyo ya umisionari tuwapokee na tuwalee, tuwatunze, tuwaingize katika mila za kwetu nzuri, zile za kwetu ambazo kwa kweli wanaona kwa kweli hawa ni Waafrika lakini wana upendo wa hali ya juu, na wahudumie vizuri kabisa katika kile ambacho. Sasa pengine tunaangalia swala la kiroho, watatufundisha dini, sawa Watafanya na mambo mengine shuleni, mafundisho huko, kusaidia mapadi hapo, pia katika kutembelea jumuiya ndogo ndogo huko, yako yote mambo mengi atayafanya. Lakini pia baadaye huko tuendako na jinsi tunavyowaambia, na Baba Askofu aliwaambia tu amewapa miaka 2 hapa, baadaye waende sasa wawe wameshatengeneza kwao ili waweze sasa kukaa kabisa, kufanya makao kabisa kabisa. Na huko pengine na afya, waangalie na afya, wazi na shule nzuri hapa ya watoto wetu wasome mahali pazuri, badala kurukaruka mpaka kule mjini na wapi, basi wamebaki hapa hapa, labda afya, badala kukimbia kimbia matibabu yale ya kawaida na nini hapa hapa. Mambo ya namna hii yatakuja huko mbeleni, si ndio? Yatakuja huko. Lakini yatakuja tu endapo mnawapokea. Msipowapokea huyo wanaruka kimanga, wanaondoka moja kwa moja. Unajua maana kuruka kimanga? Yaani hata kama rudi hapo manake. Kwa hiyo tuombe Mungu kabisa tuwasaidie. Naomba hilo neno la Yesu basi tulipokee sisi kama vile ni yeye ametuambia, mtazame mama yako na mama mtazame mwanao. Basi tumchukue na tukae nao na tuwasaidie kadiri Mungu atakavyotuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaambie tena hongereni sana kwa kuwapokea wamisionari hawa.